Sasa ndio umeniona ni mtoto mimi. Toka, nenda zako.
Kweli.
Unaletea nuksi kwa hii nyumba kwa nini?
Wacha nichukue viatu vyangu.
Hakuna, wewe mzee ni nuksi. Watu kama nyinyi ndio mmezoea, mmebakisha siku kidogo mkufe hapa. Toka hapa, usiniletee nuksi. Jinga kabisa wewe.
Sawa.
Umenilea wewe. Umenisomesha wewe.
Basi nipe viatu.
Wewe unajua kulea mwana wewe. Toka kabisa. Jinga kabisa. Takataka kama hii inaleta kunguni hapa. Usiniletee kunguni hapa kwa ndani ya nyumba. Shika hapa. Mwarabu. Wewe Mwarabu. Kuja hapa. Tolee hii takataka hapa. Sitaki kumuona hapa.
Austin, ni matatizo baba ndio amenileta hapa mama.
Toka, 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 toka bwana. Toka, nenda zako. Pumbavu kabisa. Mwarabu mtoe huyo.
Acha.
Nuksi kabisa wazee kama hao. Toka, toka, toka uende zako. Pumbavu kabisa. Unasumbua mama alafu unakuja kuleta shida hapa. Kwenda huko. Pumbavu kabisa. Shit. Watu wengine kama wale wamebakisha siku kidogo tu wafe hapa. Jinga kabisa. Hii nyumba nimejenga na gharama alafu naleta laana hapa. Pumbavu kabisa. Kwenda kabisa huko. Shit.
Toka. Wewe unafanya kuhifadhiwa hapa. Toka. Leo hii ndo wajua una mwanao. Kwa vile ana pesa. Mwanangu nilimsomesha mwenyewe primary. Alipomaliza primary nikamsomesha mwenyewe secondary. Alipomaliza secondary nikampeleka college. Leo hii mwanangu, wakati ule ulikuwa hujui kama una mtoto wewe atakuangaliwa. Kwanza usinikumbushe mambo mengine wewe. Usinikumbushe wewe, nakwambia wewe. Wewe.
Yaani unajisubutu kutemea watu?
Nini? Nakutemea, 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 nakutemea.
Unatemea watu? Unajua nitakuumiza mimi mwanangu.
Hebu jaribu. Jaribu, nakwambia jaribu.
Nitakuumiza.
Jaribu.
Hebu niache.
Wewe, ngoja nipige mwanangu aje.
Kisirani sana wewe mwanamke.
Wewe, unijue. Hebu nipige mwanangu simu aje.
Mzee, tabia ya kutesa mama yangu siitaki tena. Mbona unamtesa mama yangu saa yote? Umejenga nyumba hapa wewe?
Mimi nimechokana naye kabisa na mambo yake.
Kuna kitu umenunua kwa hii boma?
Nimechoka na huyu mtu.
Ama mimi ndo nimenunulia mamangu kila kitu hapa na nikamjengea? Kuna simiti ulileta hapa wewe?
Lakini unajua saa nyingine mimi nashindwa
Mwambie
Unashindwa kuvumilia nini?
kuvumilia kabisa.
Tukuvumilie kama nani? Wewe ni baba, unajua kulea mwana wewe.
wavumilia kwako ni kwako. Wavumilia ni kwako.
Uvumiliwe kama nani? Sitakuja kuongea kesi yote tena kuhusu wewe hapa. Pumbavu, takataka hii.
Wewe wasaidiwa na mdomo tu, mdomo tu.
Wamtesa mama kwa sababu gani? Kama nani wewe?
Unanitesa sana mzee wewe na maneno wewe.
Watesa mama kama nani wewe hapa?
Saa yote maneno tu.
Saa yote unampiga mama analia kwa sababu gani?
Unajua nashindwa.
Ah, mwanangu usimpige, usimpige.
Nisimpige nini mama?
Usimpige mwacho, usimpige.
Mama utanipigia simu kila siku kwa sababu hii takataka.
Huyu hata natoke zake, lakini usimpige.
Hebu toka, toka.
Ah, usimpige.
Toka, toka mzee.
Wewe nawe toka nawe.
Toka, toka, toka mzee.
Ah, uko kama mjamzito.
Sikutaki tena.
Hebu toka, nenda zako, nenda zako.
Toka, toka uende zako. Takataka hii. Toka uende zako.
Kuja pata nini hapa? Kwenda.
Umbwa wewe.
Nenda zako. Kwenda zako huko.
Sasa mimi nimewaita hapa.
Naam. Naam.
Kwa sababu bwana kulitokea maneno hapa kwangu. Vitu tulipishana baina yangu mimi na mke wangu.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa vurugu ile ilitokea, akampigia mwanangu Austin simu. Austin kuja hapa nyumbani hakutaka kunielewa. Maana unajua ni kama hivyo. Kipindi kingi alikuwa na mamake baada ya sisi kupishana.
Ndio. Ndio.
Sasa nafikiri mnajua mambo ya wanawake.
Ndio.
Mara nyingi mtoto kama yualalia kwake huwa kuna funguo sana kumtia fiti.
Eh. Ndio.
Huyu mtoto alivyokuja hata hakutaka kuongea na mimi vizuri kabisa. Hata nilishindwa kabisa.
Kumbe mtoto amebadilika namna hiyo.
Hata mimi nimeshangaa. Mimi Austin mtoto wangu mwenyewe niliomzaa mimi kunipiga mimi ngumi namna hii.
Mm.
Ngumi sijawahi kuona kabisa. Yaani yule mtoto hatawahi kuona raha kabisa ama furaha aina yoyote katika maisha yake kabisa. Kama kweli mimi ni babake mzazi nilomzaa, Austin hataishi na raha katika maisha yake yote.
Usimlaani mtoto wako. Tafadhali usifanye hivyo. Tafadhali.
Mzee mwenzangu, yule Austin bwana ni mtoto wako, ni mwanao. Usiwe na hasira naye sana. Sisi kama wazee wenzako tutaona tumfuate, tuongee naye, tuone kama tutamaliza vipi naye. Usimwekee hasira nyingi sana, ni mwanao yule. Sawa mzee mwenzangu? Naona hapa kuna jingine sasa. Ni kwenda tukajiandae, tukamwone huyo kijana Austin.
Sawa kabisa. Hiyo ni sawa. Mzee Daudi, wacha tuende tukajiandae tukamwone kijana. Kwa hivyo wewe ubaki, wacha tukamwone kijana.
Kweli mzee?
Twende.
Kweli. Kweli. Mwanangu Austin, nimeonelea nikutembelee.
Naam. Umefanya vizuri. Karibu sana.
Nimekuja hapa kwako kulingana na ile habari ilitokea kule nyumbani.
Naam.
Ulienda nyumbani wewe ukafanya fujo, ukampiga baba. Sasa mama Austin, kitendo kama hicho bwana si kizuri. Kutendea babako na mneo si vizuri. Hata kama ulikuwa na hasira gani ulikuwa amekujia, utafute wazee kwa ushauri. Wewe mpiga baba. Ha?
Mzee,
Baba pigwa kweli? Sijaona baba akipigwa mimi.
wewe huwa tunaheshimiana.
Kabisa. Ndio sababu nimekuja ni mtazame.
Na nimeongea na mbwa kama nyinyi kama 10 kuhusu huyo mzee. Na kama umekuja hapa na akili ya kipumbavu kama huyo mzee,
Mimi mpumbavu?
naomba ile njia umekuja nayo urudi hiyo hiyo.
Mimi mpumbavu tena?
Nakwambia ile njia umekuja nayo, naomba urudi na hiyo hiyo.
Mimi nakueleza mambo ya baba yako.
Mimi sina baba bwana.
Austin kijana wangu. Mimi nimekupa ushauri kulingana kwamba hali ulifanya si mazuri na wajua ina matokeo mabaya si mazuri.
Haya maneno nimeyafanya mafupi kwa sababu sitaki ujitafutie shida zaidi katika hii boma.
Unajua bwana Austin, mimi ndio najua mbele yako. Na najua ni makosa ulifanya.
Nimekuambia ile njia umekujia, naomba urudi na hiyo njia.
Ni sawa, lakini kumbuka maneno nimekwambia. Wewe tafakari zaidi nikiondoka mimi.
Hapa niko na German Shepherd, mbwa kali. Na usinifanye nifungulie hao mbwa hapa.
Ah, nimefika mbambomba tena bwana. Mimi nimekuja kwa uzuri. Sikuja kivita mimi.
Nenda basi.
Kwenda nitaenda, lakini wewe ushauri wangu kumbuke.
Nenda basi.
Ina madhara kesho.
Nasema uende.
Mimi naondoka. Sawa, acha niondoke. Maana sasa wewe ulipiga baba, hata mimi naona waweza kunipiga.
Mzee kama nyinyi ni group moja tu, ile group moja. Mebakisha siku kidogo mfe badala mtulie. Mbavu kabisa.